Mpe Mungu utukufu, mpe jirani furaha, teseka kwa ajili ya Kristo. Tarehe 12 Septemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Guido wa Anderlecht. Guido alizaliwa karne ya 10 Anderlecht, karibu na mji wa Brussels nchini Ubelgiji. Wazazi wake walikuwa wakulima waadilifu sana na waliishi maisha ya furaha licha ya umaskini wao. Ingawa hawakuwa na uwezo wa kumpeleka mtoto wao shule, lakini nyumbani walimfundisha imani ya Kikristo na namna ya kuishi maisha ya fadhila, wakifuata lile shauri ambalo Tobia alimpa mwanaye. Tukimcha Mungu tutapata mema mengi. Guido alikuwa maskini na mara nyingi alikuwa akimwomba Mungu amjalie neema ya kuridhika na ile hali yake ya umaskini. Guido ni mmojawapo wa wale watu wa kawaida ambao hawakudiriki kujikweza, bali wamekuwa ni watu wema wenye kuishi maisha ya uadilifu kabisa. Guido alipenda umaskini na alijifunza kuridhika na vitu alivyokuwa navyo, akivumilia magumu yote. Alikuwa na upendo wa pekee kwa jirani. Aliwagawia maskini chakula chake na yeye alifunga kula. Alisafiri kwenda Laeken karibu na Brussels, na siku moja alipokuwa akisali kanisani, padre alimuona na kushangazwa jinsi kijana huyo alivyokuwa akisali kwa heshima na ibada. Alimwendea na kumuuliza maswali mengi ya katekisimu. Guido alifaulu kuyajibu yote vema, hata yule padre akafurahi, akamwomba awe bawabu wa kanisa lake. Guido alipokea kazi hiyo, akatunza vema nyumba ya Mungu, akiifagia na kupamba altare. Aliwasaidia maskini na baada ya kazi yake alikaa na kusali. Mfanyabiashara mmoja aliguswa na jinsi Guido alivyowajali maskini, hata akampa kazi nyumbani kwake ili amlipe mshahara mnono. Guido akakubali kufanya kazi kwake. Kwa hivyo akaiacha ile kazi ya kanisa, akaanza kufanya biashara. Lakini alipotaka kupanda meli, akaarifiwa ya kwamba bidhaa zote za mfanyabiashara mwenzake zimezama baharini. Hapo Guido akang'amua kuwa mali ya dunia hii ni ubatili mtupu. Alijutia kosa lake na akakusudia kufanya kitubio. Akarudi nyumbani, lakini akakuta ile kazi aliyokuwa anaifanya kule kanisani inafanywa na mtu mwingine. Basi aliamua kwenda kuhiji Roma na Yerusalemu. Alipokuwa njiani, alikuwa akiomba chakula kama maskini. Alivumilia bila kunung'unika, baridi na joto, njaa na kiu, na hata matukano na manyanyaso ya watu. Baada ya miaka 7, mwaka 1033 alirudi nchini kwake Ubelgiji. Akaenda kijijini kwao Anderlecht. Alipofika huko alikuwa amechoka sana kutokana na safari yake iliyokuwa ngumu na ndefu, hivyo akalazwa hospitalini. Na baada ya muda mfupi akafariki dunia. Inasemekana kuwa mara baada ya kufariki dunia, sauti ilisikika toka mbinguni ikisema, "Mtumishi wangu mwaminifu, njoo huku mbinguni ukapokee tuzo la masumbuko yako na kupumzika kwa amani katika raha ya milele." E Mtakatifu Guido wa Anderlecht, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.